Kwenye masuala hayo, na mimi bado sijapata mtu ambaye akanipa reasons
Ya nguvu, strong reason
ya kuhusiana kwenye hiyo point ya Feisal.
ya Fei.
Ya kila ni mchezaji mzuri, ana daraja lake.
Ndio.
Na lakini kwa sasa kila mtu anayeleta sababu ya kwa nini Fei hayupo anasema alivyokuwa hana timu aliitwa, saizi ana timu mbona hajaitwa?
Hajaitwa.
Kwa bado hiyo sio sababu ya kutosha. Nilidhani wangezungumzia kutokana na performance yake kwa sasa iko vipi, achilia mbali ya kwamba sasa hivi ana klabu sasa hivi no, performance yake wakati anacheza ikoje. Unajua Fei ni mchezaji ambaye amegawanyisha mawazo ya watu. Kipindi kile anaitwa na hakuwa na timu, alivyokuwa anacheza kila mmoja alikuwa anamnyoshea kidole, si ndio?
Yep.
Kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wameunderperform na vitu vingine kama hivyo and so and so. Sasa hivi akicheza kwenye klabu yake ya Azam, kila mmoja anatoa maoni ya kwamba bado hajakuwa Fei yule ambaye kila mmoja anamfahamu au vile alivyokuwa amejiintroduce, ni sawa. Lakini kwa sababu hayupo national team, watu wanahoji kwa nini hayupo national team. Lakini huyu Fei akiwa kwenye klabu yake ndo mnasema performance yake haijafikia. Sasa mwalimu atamuita kwa sababu ipi sasa? Au kwa wapi anapochezea? Kwa sababu kwenye club level ndo mnakosema hajafikia level yake, performance bado hajafikia kwenye performance yake ambayo inatakiwa. National team imeitwa, he's not there. Kwa nini tena tunahoji hilo swala? Nadhani huo mlango wa kuhoji waliufunga wao wenyewe tangu walivyokuwa wanasema kwamba kwenye wanamjaji kwamba sio mchezaji ambaye amefikia performance yake kwenye club. Pale nadhani ndo mlango wa wao kuhoji waliufunga.
Kuna uwezekano wanaohoji hili wanatembea na picha ya Feisal Salum Feitoto akiwa Young Africans,
Sio Young Africans. Ukisema Young Africans maana yake utakuwa mimi sijapenda sana we name Young Africans kwa sababu watu watakuwa wanasema, though ni ukweli.
sio picha iliyopo hivi sasa akiwa Azam.
Watu wanaweza kaichukulia personal na kiushabiki zaidi.
Tunarudi juu, tunarudi.
Wasafi.